Mdada bwana nilimfahamu 2013. 2013 nilimfahamu sio kwa wema. Nilikwenda fellowship, nimealikwa kuhudumu neno, wakawa wamewapa watu kipindi cha shuhuda. Kwa watu sio yenyewe. Aha, ni basi. Kwa hiyo sasa nika shuhuda, wakapewa shuhuda, ni chuo cha DIT kule. Mimi sikuwa mwanafunzi tayari, nilikuwa zangu mtaani. Yeye alikuwa mwanafunzi hapo amekuja kuanza. Huyu mimi nimetoka chuo DIT, yeye hakuwa amekuja kuwa mwanafunzi. Kwa hiyo mimi nimerudi nikakuta wanafunzi wako hapo, sisi tuko mtaani. Sasa moja kati ya watu wa shuhuda ni huyu dada. Sasa shuhuda anazotoa zinakula muda wangu wa neno. Enzi hizo siwezi kuhudumu saa moja. Saa moja dakika 45, siwezi. Sasa kadada kanahubiri, kanashuhudia watu wanashangilia tu, kanazidi kula muda. Kadada vipi? Kwa hiyo nikawa nimekasirika sana. Huyo mdada amenilia muda wa viongozi hawajali, muda wangu wa kuhudumu umeshafika. Kwa hiyo wala sikumzingatia. Yale mambo yenu ya love at first sight mimi siyafahamu. Kwa hiyo sikuyaona. Kwa hiyo mimi nilikuwa nilimind huyu dada. Basi nikahudumu ikaisha. Saa 6 usiku pale walikuwa wanamaliza mkesha wao, nikaondoka. Naondoka na viongozi, kati ya watu waliokuja kusalimia kakaja kadada tena nako. Nikakaona kale kadada kalikokula muda wangu. Nikakasalimia ili kaende. Kumbe unaweza kukuta yule unayemchukulia bwana mke wako ndo utajua sasa. Sasa maisha yakaenda. Mimi nimeshatoka kudumu, nimeondoka zangu. Sasa nilikuwa nimeanzisha grupu la wadada ambao hawajaolewa. Msimshangae Makinde anafundisha mahusiano wakati hana. Ni tabia ya familia yetu. Eti Makinde anafundisha mahusiano. Eti yuko busy anafundisha. Na baba alifanya hivyo, alikuwa anafundisha kina mama pale, kina mama Grace. Walikuwa wanafunzi wake. Siku moja ameshampenda mama Grace, hajamwambia. Mama Grace anamwambia, kaka Jose, kuna kaka ameniambia anataka kunioa. Mungu wangu we. Unanishaurije? Ungekuwa ungemshaurije? Je, unaweza ukanisindikiza twende nikaongee naye? Imagine, alafu unampenda hujasema. Sasa kwa kuwa ni mwenyekiti wa vijana akasema twende. Wakasindikizana, huku moyoni anasema Mungu, kama unafanya miujiza fanya leo. Huyu dada amkatalie. Na kwa kweli akamkataa Bwana. Akarudi akamwambia hivi, nimeongea naye ila nimemwambia jibu tu la ukweli, haiwezekani. Akasema safi. Akutaka kushangilia mbele yake. Kwa hiyo ni tabia ya ukoo. Kwa hiyo basi bwana, nilikuwa na hilo group. Nimeweka utaratibu, ilikuwa inaitwa Ladies of Destiny. Mambo ya Destiny yameanza kitambo. Sasa watu wanaungwa mle tu, mabinti zinapigwa shule, neno nini, utakatifu, usafi, kujitunza, ushindi dhidi ya dhambi, zinaa. Watu wanapenda ile group discussion za baadhi ya vitu, maswali wanapewa, wanadiscuss, watu wanajoin wengi. Binti yangu mmoja alikuwa anaitwa Susan Patrick. Bahati mbaya yeye hayupo, inawezekana Mungu alimleta ili aniletee mke. Yeye hayupo, sio mwanangu, sio ABC. Maisha alitutenga. Ila yeye aliniletea mke wangu. Sasa akamwadi huyo dada, akamleta, akamwadi. Nilikuwa nimemfanya tu awe admin ahadi watu. Kaingia huyu dada. Sasa alipoingia kwenye group tulikuwa na utaratibu, discussion zinaisha saa 4 kamili. Baada ya hapo kila mtu asionekane kwenye group, uruhusiwi, ukituma kitu unatolewa. Kwa nini? Sheria inasema mke mwema ulala mapema na uamka kabla usiku haujaisha. Kwa hiyo unapaswa uwahi upate muda wa kuomba, upumzike, uamke mapema, utafute Mungu, ndo sifa ya mwanamke.
Sasa siku moja tuna discussion yaka dada kakaja akajaangalia muda. Akaanza kumwaga material mle ndani. Sasa anavyochangia watu, hata wale ambao hawachangiwa na nidhamu wanaona wanazidiwa, wana like. Mwingine anasema ndio, endelea. Akaharibu utaratibu wa group langu. Nikaona lakini ana point, alafu analeta maandiko, analeta version kama 6 kwenye andiko moja. Huyu mdada ni wa namna gani? Yaani akileta andiko moja, wala msifungiwe nira, anasema kwa mjibu wa NLT inasema hivi. Na alafu anafafanua neno hili lina maana hii. Sema kadada nikawapi? Acha, haina tabu, acha nione kwanza kamalize fujo, alafu nikafuata inbox. Nikagombeze kwa tabia mbaya ya kuvuruga utaratibu wa group. Kwa hiyo akamaliza pale, nikamfuata. We dada, kwa nini umetuma vitu? Ila nimefurahi ameandika vizuri, yani amechangia mpaka watu wametoka usingizini wamerudi kuendelea. Anatuma vielelezo, anatuma. Jamani, jamani. Yaani kwa hiyo group karibu likeshe. Nikamfuata nikamwambia, wewe hivi unajua taratibu za group? Samani mwalimu. Kuna cha mwalimu. Inapaswa nikutoe. Ila kiukweli nisingemtoa, alikuwa amechangia kwa ubora sana. Na kutoa. Samahani, sikujua, sikuangalia muda, nilichangia tu kwa sababu nilikuta. Haya. Wewe unafanya nini na wewe ni nani na unafanya nini? Naitwa fulani fulani, nasoma chuo cha DIT na nini. Kwa hiyo nilikuwa nasoma, nilipomaliza kusoma ndo nikakuta nimepitwa, sasa sikuangalia muda nikaweka tu. Aha, kozi gani? Akataja. Nilikuwa unasomea nini? Nilikuwa nasomea nini sasa? Tuna mtihani kesho. Mtihani gani? Hesabu. Yaani hesabu, mtihani mwepesi ndio ambao unakufanya usishiriki ratiba za group. Akaanza kuniambia mimi hesabu ndio somo siwezagi. Sasa yeye kwake ilikuwa kinyume. Mke wangu alikuwa anakuwa best student namba 1 wa darasa lake, ila ana sapu ya hesabu. Yaani anapata sapu ya hesabu, ila masomo yote aliyofaulu yale yanamfanya bado awe namba 1. Alikuwa anasoma multimedia and video film technology. Yeah. Unaweza ukaona yani mtu amepata sapu lakini bado anakuwa wa kwanza. Kichwa. Unapooa Biblia inasema kama vile pete ya dhahabu katika pua ndivyo alivyo mdada mrembo ambaye akili yake inatumia muda kurodi. Ndio maandiko yanavyosema. Kwa hiyo sasa huyu mdada akili alikuwa nazo. Kwa nikaanza kumwambia sasa umeshindwa nini hapo? Stories zikazaliwa bwana, nikamtia moyo nikamwambia basi nenda, Mungu atakusaidia kesho. Nikamsamehe. Sasa ikawa inatokea, ikawa na semina Mwalimu Mwakasege. Nikatangaza nitakuwa kwenye semina Mwakasege, watakao kuwepo tusalimiane. Mmoja kati ya walio kuwepo ni huyu dada, akaniambia mwalimu, nitakuwepo. Kaambia karibu, nitafurahi kuona. Baada ya ibada nikafika. Akaniona huyu dada, tukasalimiana. Wewe ndio Ikupa haya. Akachukua zawadi ya vitabu viwili akanipa. Dada wa watu, wewe usiwe mjinga, kama una akili yako inaona kuna mtu mahali unaweza kwenda, usisubiri watu. Akili yako lazima iwe na akili. Hujaelewa? Akaniletea vitabu vya watumishi wa Mungu vizuri. Maana yake usahau zawadi ya mtu, mtengenezea nafasi. Nyie wadada wajinga jinga, akili za mke. Kwa hiyo nikavisoma vile vitabu, jamaa amenipatia yani, na alafu ni vitabu napenda vya nguvu za Mungu, Roho Mtakatifu. Nikafurahi. Na mimi nikasema kabla kambi ya hii semina haijaisha, na mimi nampa namrudishia vitabu. Kwa hiyo ikaenda siku nyingine na mimi kabla haijaisha nikamletea vitabu na mimi zawadi. Haiwezekani anishinde. Ila hapo sina interest. Ila tu namrudishia tu ukarimu wake. Siku hiyo niliyomletea vitabu, tukaanza kuongea ongea kidogo. In fact alipaswa kupandia Jangwani gari, nikamsindikiza mpaka kule Magomeni Morocco Hoteli. Tunaongea njia nzima. Nikaanza kuona kama ni mzuri, nilikuwa sijamwangalia vizuri. Kumbe unaweza ukawa mzuri ila usipofanya mambo fulani uzuri hautaonekana. Bwana, nikagundua ni mzuri bwana. Ila sasa bahati mbaya wakati huo nina mtu.
Sasa mimi nilikuwa nimeokoka kweli kweli, sijui kupanga mabehewa. Kwa mimi nikiwa na mtu ni huyo. Hakuna biashara ya kusema mawe matano alafu akatumia moja kumuua Goliath. Hiyo ni nyinyi mnaweza. Kwa hiyo sasa nimeshaona kabisa kabinti kana akili yake. Ni aina ya watu ambao unaona anaweza akawa msaada huyu. Ila twende taratibu, tusiwe na haraka. Kamsindikiza tukakaa pale. Yaani kutoka Jangwani nikamsindikiza, nikakaa na kituoni karibu masaa mawili tunaongea. Maongezi hayaishi, anaongelea watumishi, sio anaongelea ananipenda, anaongelea watumishi. Unamfahamu mtumishi wa Mungu fulani? Nasema huyo simfahamu. Ananionyesha kwenye simu. Na huyu je? Nagundua watumishi wengi siwajui bwana. Yeye anawajua kuliko mimi, na mimi nadai ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo akanichallenge, huyu binti anajuaje watu wote hawa? Sema huyu ninafahamu, nilikuwa namuona. Baadaye akanisimulia niliokoka mwaka fulani, nilijazwa Roho Mtakatifu nilikuwa darasa la 6. Ndio ninena kwa lugha, ilikuwa kwenye tukio fulani. Watu waliokoka mapema darasa la 6, wakajaa Roho Mtakatifu la 6. Hawa watu wazuri hawa. Kumbe kuokoka mapema nako kunaweza kusababisha ukaolewa na mtu wa maana. Basi bwana, nikamsikiliza yule dada ambaye sasa ni mke wangu. Baadaye nikasema, dada, sasa utakaa sana hapa, inabidi uende. Mimi nakaa Jetru mwenzizo. Ananipotezea muda mzuri kwenda. Kwa sababu unatoka saa 1, tumetembea, alimuongeza saa 1, karibu saa 4 sasa. Inabidi aende kwa sababu anakwenda kwao kuwagongea, sasa atafanyaje? Basi kutokea hapo urafiki ukawepo sasa. Tukawa tuna share, ananiambia hiki umekiona, hiki kitabu umekiona. Bwana we. Si nikajikuta nimempenda. Alafu akili zikaja, nikagundua huyu ndo anafaa kuwa mke, ingawa nina mtu. Ila kwa namna ninavyomwangalia huyu dada, tukikutana kuna namna namuona kabisa huyu ananipenda huyu, ingawa semi. Ananipa zawadi lakini ananipenda huyu. Nikamwambia sasa, nikamwambia kitu kimoja siku moja, nikamwambia sikiliza wewe. Naomba nikwambie kitu. Wewe umeshanipenda. Ila naomba nikwambie kitu. Nina mtu. Na mimi nimeokoka, siwezi kuchanganya watu. Na yule dada wa watu nilishamwambia na commitment naye. Kwa hiyo ninaomba tu baki kuwa rafiki. Mpaka pale Mungu kama anaona ninachoona mimi ni sahihi, atatusaidia. Dada wa watu hakuonesha hata kutikisika, akabaki kama hivi. Kumbe mtu anaweza kalia ila hajalia. Baadaye ndo alikuja kuniambia, akasema yani nilibaki nimedua. Habari nilikuwa kuangalia sijafanya kitu. Nilikuwa nimechanganyikiwa, sijui kinachoendelea. Kumbe umeshajua ninakupenda alafu unaniacha nikupende tu. Wewe usije ukaacha mtoto wa watu akupende tu. Tafadhali mwambie mapema. Basi kama baada ya wiki nikawa nimemuomba Mungu. Mimi nilikuwa na tabia moja ngumu kidogo. Nikishagundua mambo hayako sawa, ninachukua sadaka ninaanza kutorea. Naanza kumtorea na yule dada ambaye najua sio yeye. Baba, nimemleta na yeye kwenye kapu la sadaka, tutenganishe. Mimi uchawi wa sadaka nimeuanza muda mrefu. Basi bwana, baada kama wiki nikamwambia sasa sikiliza, leo nakwenda kukutana na yule dada kuongea naye nijue moja. Akining'ang'ania mimi na wewe tumemaliza. Akisema wala hakuna future hakuna nini, tunaachana sisi tunaishi. Sawa rafiki? Kaza maombi. Tena nikamwambia omba. Basi bwana, nikaenda. Cha ajabu sasa nilipofika, yule dada akasema, mimi sijawahi kuwa na mahusiano na wewe miaka 3 ujue. Akanigeuka. Nikajua sadaka zina mambo ya ajabu ujue. Mimi sijawahi. Nilikuwa nakuchukulia kama kaka tu. Wewe kaka wapi wakati mama yake alikuwa ananiendesha? Mama yake alikuwa ananiendesha kunipeleka mkesha, mama mzazi. Walikuwa na nyumbani kwao hela zipo. Yaani mama anajua kabisa hapa tumepata chuma. Sasa, kumbe alikuwa si mke, alikuwa mkesha. Wewe jamaa wewe. Basi bwana, mama yake ananiendesha, ninakwenda ninahubiri, ninamaliza, ananirudisha. Mama yake. Wameshajihakikishia hapa tuna mkwe hapa.
Binti akasema hakuna. Muujiza huu mkubwa umenitokea. Nikamwambia samahani, rudia kwa sauti. Hakuna. Kwanza sina haraka ya kuolewa leo wala kesho. Jambo la pili, sijawahi kuwaza kuolewa na mtumishi wa Mungu. Nikasema wow. Una uhakika? Rudia tena. Ninaomba tuombe mbele za Mungu maneno hayo ili uniachie. Tubaki kama kaka na dada. Of course sisi ni marafiki sana na huyo dada, kiasi kwamba hata hizi pete za harusi yeye ndo sonara aliyezichonga. Umeelewa? Yaani yeye ndo kazi yake na ni sonara. Kwa hiyo amechonga hizi pete. Umeelewa? Ni rafiki kiasi hicho. Kwa hiyo nilipotoka pale Mungu amenitendea muujiza, nikashuka. Sikutaka hata kufika vizuri chini, nikachukua simu nikapiga ikaita. Kupa sija anatarajia hapa, anasema Mungu wangu leo ndo mambo yameshindikana. Nikamwambia sikiliza, Mungu ametenda. Basi bwana, tukaanzia hapo sisi. Mpaka hapa. Huu ni mwaka unaelekea wa 8 sasa. Mwaka wa ndoa, lakini ila sisi tumekutana 2013, mwaka wa 11 wa kufahamiana. Kwa hiyo tukaanza sasa, tumeshinda pale, maisha yakaanza. Nikamwambia nimekuja, naomba unipokee mtu wa Mungu. Sasa huyu dada alikuwa na viwango vya kipekee. Sio wewe mtu anakuwa rafiki yako au ukishafungua moyo kwake una behave anyhow. Anaweza akakushika vyovyote kokote, eti kwa sababu tu ni mtu mko kwenye mahusiano. Huo ni ujinga. Sasa siku moja tunatembea na yeye, mimi nilikuwa naishi Jetrumo Usauri kule nyuma ya uwanja wa ndege kule maporini. Kule ndege unasikia tu zinapita kelele tu. Ila maisha ni magumu. Nina kitanda changu na godoro langu la chini, sina kitanda, na godoro la chini lina kunguni ambao hawafi. Naishi na Pastor Sam na Ricky na Pastor Ibra ulimkuta Pastor Ibra alikuwa amekuja kukaa na sisi Warau mwaka muda kidogo kabla ya kuunga bachelor. Sebreni kuna mkeka, naweka chini mkeka na viti kama vitatu ili watu wanaokuwa wanataka huduma, ameniona Facebook, sina kanisa wakati huo. Mtu akitaka huduma, wapi mtumishi nikakuona unisaidie, anakuja pale. Sebreni kwangu ni kanisa dogo dogo ambalo halieleweki. Viti vitatu viko pale, mtu anakuja, nakaa. Dada ndo alikuwa anakujaga pale, anakuja na wakuta akina Sam, anakaa nao pale sebreni, wanapiga story hapo Uswahilini kwao. Sasa dakika 5 kutoka Coco Beach, yani unatembea kwenda baharini dakika 5 ndo nyumbani kwao kwa miguu. Umeelewa? Ukivuka barabara hivi hapa kwa Waziri Mkuu. Yaani kwao na kwao ni barabara imetenganisha na kwa Waziri Mkuu. Sasa ukaelewa hiyo life. Zile nyumba ambazo unakuta mtu amejenga ndani ya eka nzima. Ndo kwao. Kwa nilikuwa nikija namsindikiza mpaka pale getini. Barikiwe mtu wa Mungu. Kwa hiyo mimi mitoko yetu ilikuwa ni mitaa ya huko kwao. Tutakuwa tunatembea, namwambia hii nyumba nitainunua. Mtu mwenye godoro lake la kunguni kule. Namuaminisha. Huku nitakuja kujenga kanisa la watu ambao hawataki tabu, hawataki shida, hawana muda wa kuzunguka zunguka. Tutakwenda Oysterbay, lazima nijenge kanisa. Nilimwahidi mke wangu lazima itokee. Kwa hiyo tunazunguka pale, tunaongea, ananiambia huku baba alikuwa ananileta huku, tulikuwa tunakuja na baba, ananionyesha mitaa ya huku, hapa panaitwa uwanja wa farasi, hapa panaitwa uwanja wa mbwa. Sehemu za kuchanjia wanyama hizo. Ananionyesha na ushamba wangu na najifunza. Siku moja bwana akaniambia, leo ninaomba nikuoneshe notebook yangu ya tangu darasa la 7, kuna vitu nataka uone. Nikasema haya, leta. Alipoleta maandiko yote Mungu alivyomwambia atakuwa, ndo maandiko yote ambayo pia mimi ninayo yanayosimamia huduma yangu yote. Sisi mitoko yetu ilikuwa ni kuoneshana hayo vitabu, hayo huduma, mambo yajayo, watumishi wa Mungu. Yaani mambo ya kupigiana simu, umelala, hayakuwepo kabisa. Sisi yani momenti zetu zilikuwa ni hizo za tunakokwenda tu.
Basi siku moja nikakosea hesabu, tunatembea, mimi sinajifanya mtu wa imani. Nikashika tumbo lake hivi, nikasema hili tumbo litazaa watu wakuu, nikaligusa Bwana. Sasa sinajifanya nimejaa roho, nimeongea hivyo kwa roho na kwa nia njema kabisa, sina ubaya wowote, sitaka kugusa mtoto wa watu. Nimesema katika roho eti. Naendelea kwenda hivi, nashangaa niko peke yangu. Kaenda wapi? Kuangalia hivi, yeye amegeuka anarudi alikotoka. Najaribu kuonesha ujiheshimu binti. Ukijiheshimu kijana atakuheshimu. Sasa yeye amegeuka anarudi alikotoka. Sasa Messi, Messi, vipi? Aongee, anaendelea tu kwenda, nikakimbiza. Hey, vipi? Kuna shida? Analia machozi hayo. Hey, umenionaje mimi? Am I that cheap? Am I that cheap? Nikamwambia mtumishi wa Mungu, Mungu anajua sina nia mbaya. Akasema Mungu anajua ila mimi sijui. We. Akaanza kurudi kwao. Nikafuata, sema mfuasi. Nikafuata mpaka getini kwao. Akasema sitaki kuona. Akafunga geti lao, akaondoka. Nikaandika message, samahani jamani, mtumishi wa Mungu, mimi nina nia njema, hata Mungu anajua, nilisema tu kwa imani. Hakuna ajibu chochote. Tuma message kama 30. Nikasema bwana we, ataniua huyu dada. Sasa siandiki chochote. Nimwambie Mungu anayejua kwamba sikuwa na nia mbaya. Kwa sababu nikisema ni huyu anisikii. Hey, kaja mwingine. Sasa mama yake alikuwa mzuri kama aka. Basi bwana, kwa hiyo akaja. Nikaacha wiki nzima ninaomba. Ajitikisi, asemi wewe kaka unaendeleaje? Au kaka nimegundua ulikuwa mwema. Hakuna. Akaniacha ninateseka. Mimi nikaamua kufunga. Bwana nitetee mahali ambako siwezi kujitetea. Ndio ilikuwa prayer point yangu moja wiki nzima. Bwana nitetee mahali ambako siwezi kujitetea. Nisemee mahali ambako siwezi kujisemea. Baada ya wiki nikaona simu imeingia message. Hello Dickson, naendeleaje? Hapo sio mwalimu tena, Dickson. Dickson. Naendelea vizuri, shalom shalom. Akasema nimekaa chini nimegundua haukuwa na nia mbaya. Nimekusamehe. Hapa nimemfungia ili anisamee ujue. Da. Huyu dada. Yeah. Tukaendelea. Kama baada ya miezi kadhaa sasa siku moja akaniambia mimi ninasali kanisa fulani. Hilo kanisa enzi hizo alikuwa anasali kwa mtu mmoja wa Mungu anaitwa BG Marisa, Ukombozi Skanska kule. Akaniambia nasali hapo. Siku nikasema acha tu na mimi Jumapili hii nitoke Jetrumo nisali hapo nione kama huwa anakwenda kanisani au la. Niko hapa nasali hapa na mama yangu na ndugu zangu. Haya. Sasa lengo langu ni kwamba ikiisha ibada nitanunua pale vitabu vya yule mtumishi wa Mungu nabii, nimgawie huyu dada zawadi. Kwa nimeshanunua vitabu vyangu vitatu. Nataka nimpe zawadi. Ninavyo hapa. Sasa nimeingia pale kanisani, ukifika pale mashemasi wanakuchukua na kupanga kwenye kiti chako. Wamenipanga hapa. Nimeweka vitu vyangu vizuri chini ili nianze kufuatilia ibada. Nainua macho hivi, namuona yuko hapo. Ameangalia kule mbele, hajui kama nipo. Kwa mimi ibada kwa kweli sikujua kilichoendelea, ila nilikuwa namwangalia yeye. Ukafika muda wa kuabudu, nikaona dada wa watu amelala chini, analia, anagaragara. Hey, ameinuka ni kamasi tu anafuta. Nikasema huyu dada anaweza akafanya hivi bila kujua kama kuna mtu anamuona. Huyu ndo maisha yake huyu. Nikasema sasa hapa inabidi twende kabisa hadi kwenu sasa unitambulishe. Hakuna namna sasa nimeshapata mke hapa nimemaliza. Kama anampenda Mungu hivi. Ndo huyu hapa sasa, hebu asalimie.